Karibu kwenye chaneli yetu ya simulizi zenye mafunzo, ambapo leo tutaona simulizi inayomuhusu kijana Juma na utajiri wa nyoka. Na kama ni mara ya kwanza kutembelea channel hii, naomba usubscribe ili usipitwe na simulizi nyingi kama hizi. Tuanze simulizi yetu. Katika kijiji kidogo cha Mbuyuni kilichosahaulika pembezoni mwa nchi, aliishi kijana mmoja aliyeitwa Juma. Juma alikuwa yatima, akiishi na shangazi yake mzee aliyekuwa mgonjwa mara kwa mara. Maisha yao yalikuwa ya dhiki na shida tupu. Jua lilipochomoza, Juma alikuwa tayari ameshika jembe lake bovu kuelekea shambani. Lakini ardhi ya Mbuyuni ilikuwa kame na isiyo na rutuba. Mvua ilikuwa adimu kama dhahabu, na mazao waliyopata hayakutosha hata kuwafikisha msimu ujao. Juma alichoka na umaskini uliokuwa umekita mizizi katika familia yao. Alitazama vijana wenzake wakikata tamaa na kulewa gongo, lakini yeye alikuwa na ndoto, ndoto ya maisha bora, ya kumpeleka shangazi yake hospitali nzuri na ya kujenga nyumba ya bati badala ya kibanda chao cha udongo kilichokuwa kinaelekea kuanguka. Usiku mmoja, akiwa ameketi nje ya kibanda chao akitazama nyota, Mzee Khalfani, mzee mwenye busara zaidi kijijini, alipita na kumkuta Juma akiwa na mawazo mengi. "Juma mwanangu, unafikiria nini hadi uso wako umekunja kama gome la mbuyu?" Mzee Khalfani aliuliza huku akiketi kwenye kigoda kando yake. "Mzee Khalfani, nimechoka na maisha haya," Juma alijibu kwa sauti ya kukata tamaa. "Nafanya kazi usiku na mchana, lakini umaskini hauniachi. Kuna njia mkato ya kupata utajiri?" Mzee Khalfani alishusha pumzi ndefu na kumtazama Juma kwa huruma. "Mwanangu, njia za mkato mara nyingi huishia kwenye maporomoko marefu. Utajiri wa haraka una gharama yake, na mara nyingi gharama hiyo huwa ni roho yako. Kuwa na subra na uendelee na jasho lako la halali. Mungu hakuachi." Maneno ya Mzee Khalfani hayakumrejesha Juma. Kichwani mwake, kiu ya utajiri ilikuwa imewaka moto. Alisikia hadithi kale kuhusu msitu wa giza, msitu uliokuwa mwiko kwa watu wa Mbuyuni kuingia. Ilisemekana kuwa msitu ule ulikuwa na viumbe vya ajabu na nguvu za kichawi. Pia palikuwa na fununu za kuwepo kwa nyoka mkubwa anayelinda hazina. Safari ya kuingia msitu wa giza. Siku iliyofuata, Juma alifanya uamuzi wa kijasiri na wa kijinga. Alimwaga shangazi yake kwamba anaenda kutafuta kazi mjini, lakini ukweli ni kwamba alikuwa akielekea msitu wa giza. Akiwa na panga lake butu na moyo unaodunda kwa hofu na matumaini, alianza safari.
Msitu ulikuwa kama hadithi zilivyosema. Miti ilikuwa mikubwa na mirefu kiasi kwamba miale ya jua haikufika ardhini. Sauti za ajabu za wanyama na ndege wasiojulikana zilisikika kila upande. Juma alitembea kwa siku mbili, akila matunda ya porini na kunywa maji ya mito. Alikuwa karibu kukata tamaa alipofika kwenye pango kubwa lililofichwa nyuma ya maporomoko ya maji. Akiwa na shauku, aliingia ndani ya pango. Ndani kulikuwa na giza, lakini mbele kidogo aliona mwanga hafifu wa rangi za upinde wa mvua. Alipokaribia, aliganda kwa mshtuko. Mbele yake, akiwa amejiviringisha juu ya rundo kubwa la dhahabu, almasi na vito vya thamani, alikuwa nyoka mkubwa ajabu. Magamba yake yalikuwa yanang'aa kama lulu na macho yake mekundu yalikuwa yanawaka kama makaa ya moto. Huyu hakuwa nyoka wa kawaida. "Nani wewe, binadamu mpumbavu, unayethubutu kukanyaga maskani yangu takatifu?" Sauti ya nyoka ilisikika, si kwa mdomo, bali ndani ya kichwa cha Juma. Ilikuwa sauti ya kina na ya kishindo. Juma alitetemeka kwa hofu, akapiga magoti. "Nisamehe, ewe mfalme wa msitu. Naitwa Juma. Umasikini umenileta hapa. Natafuta njia ya kuondokana na dhiki." Nyoka alimkodolea macho kwa muda mrefu, kisha akacheka kicheko cha kutisha kilichotikisa pango. "Umasikini, kiu isiyokwisha ya wanadamu. Ninaweza kukupa utajiri unaoutaka, utajiri mkubwa kuliko wafalme wote uliowahi kuwasikia, lakini kila kitu kina gharama yake." "Niko tayari kwa gharama yoyote," Juma alidakia bila kufikiria. "Vema," nyoka alisema, "nitakupa uwezo wa kupata utajiri, Kila utakachohitaji kitatokea, lakini kuna masharti matatu. Kwanza, usimwambie mtu yoyote kuhusu mimi au chanzo cha utajiri wako. Hii ni siri yetu. Pili, kamwe usimdhuru kiumbe chochote chenye uhai kwa makusudi, iwe ni mdudu au binadamu. Damu itavunja agano letu. Tatu, na la muhimu zaidi, kila mwaka siku kama ya leo lazima uniletee sadaka. Si sadaka ya damu, bali sadaka ya kitu unachokipenda na kukithamini zaidi moyoni mwako. Kadri unavyokipenda, ndivyo nguvu zangu na utajiri wako vitakavyoongezeka. Juma, akiwa amepofushwa na mng'ao wa dhahabu, alikubali masharti yote bila kuyafikiria kwa kina. Nakubali, nakubali yote. Nyoka aliguna kwa kuridhika. Alitambaa na kumgusa Juma kwa ulimi wake. Juma alihisi baridi kali ikipita mwilini mwake. Nenda sasa, nguvu iko nawe. Kumbuka masharti. Kupanda kwa Bwana Juma. Juma alirudi kijijini. Alipoingiza mfukoni alikuta almasi kubwa inayong'aa. Alisafiri hadi mjini na kuiuza kwa bei ya juu sana. Maisha yake yalibadilika ghafla. Alijenga nyumba kubwa ya kifahari kwa ajili yake na shangazi yake. Alimpeleka shangazi hospitali bora na akapona kabisa. Alinunua mashamba makubwa na kuajiri watu wa kijiji wamlimie, akiwalipa mishahara mizuri. Kwa muda, Juma alikuwa shujaa wa kijiji cha Mbuyuni. Alijenga shule, akachimba kisimba na akasaidia kila aliyekuwa na shida. Alimpenda msichana mmoja mrembo aliyeitwa Amina, ambaye alimkubali kwa moyo wote, akivutiwa na ukarimu wake.
Hata hivyo, kadri utajiri ulivyoongezeka, ndivyo Juma alivyoanza kubadilika. Alihamia mjini na kuanzisha biashara kubwa. Akawa anajulikana kama Bwana Juma. Alianza kuvaa suti za bei ghali, kuendesha magari ya kifahari na kusahau maisha ya dhiki yaliyotoka. Kiburi na dharau vilianza kujipandikiza moyoni mwake. Alimsahau mzee Khalfani na ushauri wake. Hata Amina mchumba wake alianza kuona mabadiliko. Juma hakuwa tena na muda naye. Alikuwa bizi na mikutano na safari za kibiashara. Gharama ya utajiri. Mwaka wa kwanza ulipotimia, Juma alirudi kwenye pango la yule nyoka. Umerudi Juma, sauti ya nyoka ilisema. Umefurahia utajiri? Ndiyo mkuu, Juma alijibu. Ni wakati wa sadaka. Nipe kitu unachokipenda zaidi. Juma alifikiria. Kitu alichokipenda zaidi wakati ule ilikuwa saa ya dhahabu aliyoinunua, iliyokuwa ishara ya mafanikio yake. Aliitoa na kuiweka mbele ya nyoka. Nyoka aliimeza na utajiri wa Juma ukaongezeka maradufu. Mwaka uliofuata, nyoka alidai sadaka tena. Wakati huu Juma alikuwa amepata rafiki mkubwa mjini, mfanyabiashara mwenzake aliyeitwa Faruk. Walikuwa kama ndugu. Nyoka alidai Juma avunje urafiki huo. Sitaki umuue, nataka umtendee kitendo cha usaliti kitakachomuumiza moyo na kumfanya akuchukie milele. Nataka kumbukumbu ya urafiki wenu iwe sadaka. Ilikuwa ngumu, lakini Juma akiogopa kupoteza utajiri wake, alimtengenezea Faruk kesi ya uongo ya wizi katika kampuni yao. Faruk alifungwa na kumchukia Juma maisha yake yote. Juma aliumia moyoni, lakini biashara zake zikastawi zaidi. Mwaka wa tatu, Juma alirudi pangoni akiwa na moyo mzito. Alikuwa amechoka na maisha yale, lakini alikuwa mraibu wa utajiri. Safari hii nyoka alidai sadaka ya kutisha zaidi. Amina, mchumba wako, anakupenda sana. Upendo wake kwako ni wa dhati na hauna masharti. Huo ndio utajiri wake mkuu. Nataka uuibe, mvunje moyo, mfanye akuchukie na asiwaye kukupenda tena. Uchungu wake utakuwa nguvu yangu. Hapa ndipo Juma alipovunjika. Alimpenda Amina ingawa alikuwa amempuuza. Alijaribu kubishana na nyoka, lakini nyoka alimtishia kumnyang'anya kila kitu. Akiwa amevurugwa,
Juma alirudi mjini na kumfanyia Amina kitendo cha kinyama. Alimleta mwanamke mwingine nyumbani kwao na kumfukuza Amina mbele ya watu, akimwambia kuwa yeye ni msichana wa kijijini asiyefaa kuwa mke wa mtu mkubwa kama yeye. Moyo wa Amina ulivunjika vipande vipande. Alirudi kijiji cha Mbuyuni akilia na hakutaka kumwona Juma tena. Juma alipata utajiri mkubwa zaidi, lakini alikuwa mpweke na mwenye huzuni kuliko alivyokuwa maskini. Hakuwa na rafiki, hakuwa na mpenzi, na alikuwa amesahau kabisa thamani ya ubinadamu.
Anguko kuu. Miaka ilipita na Juma akawa mmoja wa watu matajiri zaidi nchini. Lakini kila mwaka sadaka zilikuwa chungu zaidi. Alilazimika kusaliti, kuumiza na kuharibu maisha ya watu aliowajali. Hatimaye alikuwa amebaki peke yake kwenye jumba lake kubwa na tupu, akizungukwa na mali, lakini akiwa na huzuni kubwa moyoni. Siku moja, mshindani wake mkuu wa kibiashara Bwana Rajabu, mtu katili na mpelelezi, alianza kutilia shaka chanzo cha mafanikio ya ghafla ya Juma. Aliamua kumfuatilia kwa siri. Siku ya sadaka ilipofika, Bwana Rajabu alimfuata Juma hadi kwenye msitu wa giza. Alijificha na kushuhudia kila kitu: pango, nyoka na maagano yao. Macho ya Bwana Rajabu yaling'aa kwa tamaa. Alitaka ule utajiri wote uwe wake. Baada ya Juma kuondoka, Bwana Rajabu akiwa na bastola alivamia pango. "Wewe nyoka wa kishetani, utanipa mimi utajiri sasa?" Alipiga kelele. Nyoka akiwa amekerwa, alimshambulia. Mapigano makali yalizuka. Sauti za mapigano zilimfikia Juma aliyekuwa bado karibu. Juma alirudi mbio. Alipofika, alimkuta Bwana Rajabu akielekeza bastola yake kwa nyoka aliyekuwa amejeruhiwa. Wakati huo, Juma alikabiliwa na chaguo. Angeweza kumwacha Rajabu amuue nyoka na agano livunjike, au angeweza kuingilia kati. Kwa sekunde moja, wazo la kuwa huru lilimjia, lakini tamaa ya utajiri ilimshinda. Hakuweza kuvumilia wazo la kurudi kwenye umasikini. Kwa hasira, Juma alimrukia Bwana Rajabu. Katika purukushani, Juma alimnyang'anya Rajabu kisu alichokuwa amekificha na bila kufikiri akamchoma nacho kifuani ili kumlinda nyoka. Bwana Rajabu alianguka chini, damu ikimtoka. Juma alikuwa amevunja sharti la pili: kamwe usimdhuru kiumbe chenye uhai kwa makusudi. Ghafla, pango lote likatikisika. Nyoka alitoa kilio cha maumivu na hasira. "Mpumbavu! Umevunja agano! Umemwaga damu!" Macho ya nyoka yalibadili rangi na kuwa meupe. Magamba yake yalianza kupukutika na kuwa vumbi. Rundo la dhahabu na almasi lilianza kuyeyuka na kuwa tope. Jumba la kifahari la Juma mjini liliporomoka na kuwa magofu. Magari yake yalianza kupata kutu na kuwa vyuma chakavu. Pesa zote alizokuwa nazo benki zilitoweka. Ndani ya dakika chache, Juma alikuwa amesimama uchi wa mnyama katikati ya pango tupu, akishika kisu chenye damu. Utajiri wote ulikuwa umetoweka kama moshi. Funzo na mwanzo mpya. Akiwa amechanganyikiwa na kuvunjika moyo, Juma alitangaa tangaa kutoka msituni. Alirudi kijiji cha Mbuyuni akiwa amevaa matambara, mchafu na akiwa amepoteza akili yake kwa muda. Watu walimshangaa na wengine kumcheka. Yule Bwana Juma aliyekuwa akiendesha magari ya kifahari sasa alikuwa omba omba. Alikwenda moja kwa moja hadi kwa Mzee Khalfani. Alipiga magoti miguuni pake na huku akilia alimsimulia kila kitu. Mzee Khalfani hakumcheka wala kumhukumu. Alimwekea mkono begani na kusema, "Juma mwanangu, nilikuonya. Utajiri unaopatikana bila jasho huondoka na amani ya moyo. Ulitafuta dhahabu na almasi, ukasahau kuwa utajiri wa kweli ni upendo wa familia, heshima ya jamii na usingizi wa amani usiku."
Sasa umejifunza kwa njia ngumu. Juma alitumia miezi 3 akijutia makosa yake. Alifanya kazi ndogo ndogo kwa watu wa kijiji ili apate mlo. Kiburi chake kilikuwa kimetoweka, kikibadilishwa na unyenyekevu wa kweli. Siku moja, alijipa jasiri na kwenda kumwona Amina. Alimkuta akilima shambani. Alipiga magoti mbele pake na huku akilia, alimsimulia kila kitu. Mzee Khalfani hakumcheka wala kumhukumu. Alimwekea mkono begani na kusema, "Amina, sijakuja kukuomba nikuoe au nirudie. Nimekuja kuomba msamaha. Nilikuwa kipofu, mjinga na mkatili. Niliharibu kitu kizuri zaidi maishani mwangu kwa sababu ya tamaa. Tafadhali nisamehe." Machozi yalimlenga Amina. Aliona majuto ya kweli katika macho ya Juma. Moyo wake, ingawa ulikuwa na makofu, ulimhurumia. "Nimekusamehe Juma," alisema kwa sauti ya upole. Juma hakurudi kuwa tajiri tena, lakini alipata kitu cha thamani zaidi. Alipata tena utu wake. Alianza upya, akilima kashamba kake kadogo alikorithi. Alifanya kazi kwa bidii, na ingawa hakuwa na mali nyingi, alikuwa na amani moyoni. Alijifunza kuwa utajiri wa kweli haupimwi kwa kile ulichonacho mfukoni, bali kwa kile ulichonacho moyoni. Na kwa funzo hilo, alikuwa tajiri kuliko alivyowahi kuwa.
Na huo ndio mwisho wa simulizi yetu. Naomba usubscribe ili uwe unakuwa wa kwanza kupata video zetu kila tunapoziachia. Asanteni sana, tukutane kwenye simulizi nyingine.